Nguva ni kiumbe wa jamii ya wanyama wanaonyonyesha na wenye vinyweleo, yaani mamalia, ambapo na sisi binadamu tupo kama hivyo. Hivyo si samaki kama walivyo nyangumi na dolphin ama pombo. Ingawa wote wanaishi majini baharini. Kwa bahari ya Hindi upande wa Tanzania wanapatikana sana maeneo ya Kilwa na Mafia. Uzazi wao ni kama binadamu, wanazaa mtoto mmoja hadi wawili, na pia hunyonyesha na kufanya parent care kama sisi binadamu. Lakini kimaumbile wapo kama kiboko hivi. Karibu ndani ya HMG Wildlife tumwangazie nguva. Mnyama aina ya nguva ambaye watu wamekuwa wakimuelezea kwa namna tofauti tofauti, na endapo mazingira ya baharini yataendelea kuchafuka, kuna uwezekano wa kiumbe hicho kutoweka. Hii habari ya kiumbe kinachoitwa nguva ni kweli yupo, ila ni samaki tu na sio kweli kuwa ni nusu mtu na nusu samaki. Nguva ana rangi ya kijivu na umbo la mwili wake ni nyofu na uso wa umbo la nguruwe. Awapo katika maji hutoa kichwa chake juu ya maji kuvuta hewa kwa kutumia mashimo mawili ya pua yaliyopo upande wa juu wa kichwa chake. Nguva ni mnyama anayezaa na kunyonyesha kama walivyo wanyama wengine, na wakati akinyonyesha husimama na kumkumbatia mtoto wake, hali inaweza kumfanya mtu aliyemuona kudhani kuwa ni mtu. Mnyama huyo huzaa kila baada ya miaka 3 au 7 na huzaa mtoto mmoja ama wawili pekee. Hivyo nguva anahitaji kuhifadhiwa kwa kutovuliwa kwa manufaa kizazi kilichopo na kijacho. Mtoto wa mnyama huyo anapozaliwa huwa na kati ya kilo 153 mpaka 200, wakati nguva mkubwa huwa na kati ya kilo 400 hadi 1000, huku chakula chake kikubwa kikiwa ni majani. Alikuwa akionekana Dar es Salaam Kimbiji, Bayuni, lakini sasa haonekani tena, kwani ni mnyama mwenye aibu sana, na anapogundua kuwa maeneo alipo kuna binadamu huamua kuhama na kwenda mbali zaidi kwenye utulivu. Kuna simulizi za ajabu kuhusu samaki huyu. Kwa mfano, wanasema kwamba mvuvi akimvua lazima kwanza afanye tendo la ndoa kama tambiko. Kwa ulimwengu wa zoology na botany au flora na fauna hakuna kiumbe hiki. Hii ni spesi, haipo. Ila kwenye ulimwengu wa majini na mashetani hiki kiumbe kipo. Nguva anaitwa dugong, ni samaki ila ananyonyesha, ndiyo maana anafananishwa na mwanamke. Ukienda makumbusho ya taifa utamkuta. Hadithi za nguva ni kama zile hadithi za ESSOPO ambaye alisafiri na kufika katika nchi ya vimtu vidogo kama sisimizi. Lakini pia katika safari zake alifika katika nchi ambapo alikutana na mijitu mikubwa ambayo ilikuwa inamuona kama sisimizi, yaani hata panya wao walikuwa kubwa kama simba. Watu wasijesema nchi hizo zipo. Hizi ni hadithi za kufikirika kama ilivyo hadithi ya nguva. Hii ni HMG Wildlife katika ukweli.